Mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba inayoitwa mwili. Hebu tufuatisha haya maneno niliyosema. Sema mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba inayoitwa mwili.
Mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba inayoitwa mwili.
Na hili jambo kila siku nimekuwa nikiliongelea. Kwa hiyo unakuwa unaelewa kwamba mtu ni kitu gani hasa. Mtu ni roho. Kama ilivyokuwa mauti ni roho, basi ndio hivyo hivyo kwamba neno mtu linamaanisha ni roho. Neno mtu linamaanisha ni roho. Kwa hiyo mtu sio mwili huo ambao unao wewe kila siku unauona. Jambo la pili, mtu sio mwili. Ndiyo maana mtu akiwa na maumivu kwenye mwili wake utasikia anasemaje? Mwili wangu unauma. Si ndio jamani? Sasa swali la kujiuliza, kama anasema mwili wangu unauma, swali la kujiuliza, huyo mwenye mwili unayeuma ni nani? Anasema hivi, mwili wangu unauma. Ni sasa swali sasa la kujiuliza, huyo mwenye mwili unayeuma ni nani? Ndio tunamaanisha sasa ni wewe ndani, mtu wa ndani. Umeelewa sasa hapo? Kwa hiyo mtu akiwa amefariki mwili wake hutambulika kama mwili wa marehemu. Hebu na hapa ona, anatambulika kama mwili wa marehemu. Kwa hiyo utasikia watu wanasema mwili wa marehemu umehifadhiwa mochwari. Swali la kujiuliza, huyo marehemu mwenyewe yupo wapi? Maana sasa hivi mwili wa marehemu. Sasa huyo marehemu yuko wapi? Huyo marehemu yuko wapi? Kwa hiyo hii ndio inayotuthibitishia kwa hakika kuwa mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba inayoitwa mwili. Amen. Andika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44. Hupandwa mwili wa asili. Anasema hupandwa mwili wa asili. Anapoongelea ile neno mwili wa asili, anamaanisha ni mwili huo ulionao wewe wa udongo. Umeelewa? Mwili ulionao wewe wa udongo. Kwa tafsiri nyingine ile neno hupandwa tungesema kwamba huumbwa au huzaliwa. Alafu anaendelea sasa hivi, hufufuliwa mwili wa roho. Kumbe kuna mwili wa roho. Naelewa sasa? Yaani roho yako ya ndani ni mwili, ni mtu. Una mwili wake. Alafu anaendelea sasa hivi, ikiwa uko mwili wa asili, yaani ule mwili uliofanywa kwa udongo, basi na anasema hivi, na wa roho pia uko. Kwa hiyo hichi mimi ninachokuambia kwamba wewe ni mtu unayekaa ndani ya nyumba inayoitwa mwili, ni hakika kabisa kwamba wewe mwanadamu umeumbwa na miili miwili. Kuna mwili wa kwanza, mwili wa asili ambao umeumbwa kwa udongo, ambao hata huo ukifa tunaenda kukuzika kaburini. Lakini kuna mwili wa pili ambao ni wa rohoni, ambao maneno ya Mungu yanasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri, anasema kwamba roho itarudi